Yes, bana mambo vipi? Ujambo na karibu Bio Media, kituo chako bora jasogezea updates zote kali za mastaa mbalimbali ambazo zina trend kila siku ndani na nje ya Tanzania. Ungana nami ripota yako Biologist Andrew mpaka mwisho update hii kwa kubonyeza neno lililoandikwa subscribe, lakini pia unaweza kutana notification kwa kubonyeza alama ya kengele. Tutakale sana kupata mfululizo wa habari zetu zote ambazo kuna trend hapa Bio Media kwa wakati. Yes, bana, moja story ambazo ndio kumeka ndani hivi sasa kwa mitandao ya kijamii, moja story ambazo zina trend na kuzua mjadala mingi sana. Hii ni baada ya CEO kutoka Konde Music World, hapa anamzungumzia bwana mkubwa Harmonize bana, kumchana makao bwana mkubwa Diamond. Nafika mbali zaidi Harmonize kusema kwamba tokea ameondoka Wasafi hakuwahi kufuatilia nyimbo yoyote bwana mkubwa Diamond, kwa kwamba Diamond anajisikia kutokana na kile ambacho alikuwa akizungumza kila siku Diamond kwa mitandao ya kijamii kusema kwamba alinitoa, alinitoa, alinitoa. Sasa kiukweli nimechoka kusikia hizo kauli kwa sababu Mungu alimtumia Diamond kama daraja tu ili mimi niweze kupita, niweze kupata mafanikio. Kwa hiyo na kuna ule msemo ambao unasema kwamba mafanikio ya mtu yote yule yapo mikononi kwa mtu. Kwa hiyo kitendo cha Diamond kunisaidia mimi alafu kuanza kunitangaza kwa mtandao wa kijamii kusema kwamba amenitoa, amenitoa ni kitu ambacho kiukweli kimekuwa kikinikwaza kweli, na ndio maana tokea nimeondoka Wasafi bana sijawahi kufuatilia nyimbo yoyote ile ya mzee wa Diamond, lakini pia sijawahi kumshabikia kwa chochote kile ambacho nakifanya. Kwa sasa mimi ni msanii mkubwa na wala sibabaishwi na msanii mwingine yoyote yule. Ni kauli ambayo amezungumza mzee mzima Harmonize kwenye moja interview ambayo amefanya na moja kituo cha habari ambacho Tanzania chini baada ya siku ya juzi bwana Diamond kuweka wazi kusema kwamba wasanii wake wote ambao wameondoka kwenye lebo yake ya Wasafi, tokea wameondoka wamekuwa wakiyumba sana kwenye muziki, na hii ni kutokana na kuendekeza sana masuala ya starehe, lakini pia kuendekeza masuala ya mahusiano, kwa maana kwamba mapenzi yamekuwa akiwaharibu, lakini pia wamekuwa wakijihusisha sana masuala ya bangi. Kwa hiyo dhahiri shahiri kwamba kuondoka kwenye lebo yangu ya Wasafi kumewafanya wasanii kupotea na wala hamtoweza kuwasikia tena kama vile walivyokuwa kwenye lebo yangu ya Wasafi, kwa maana kwamba tulikuwa tukiwalea katika discipline, lakini pia kuna mambo ambayo tulikuwa tukiwakataza wasiyafanye. Kwa hiyo tokea ameondoka wamekuwa huru kuyafanya hayo, na ndio maana wamepotea kwenye game, kwa maana kwamba Harmonize amepotea kwenye game, lakini pia Rayvanny Vanny Boy naye pia amepotea kwenye game. Hivi sasa wamekuwa tu wakitembelea choki, kwa maana kwamba wamekuwa wakitumia nguvu kubwa kwa yale ambayo wamekuwa wakiyafanya, kwa maana kwamba wamekosa ubunifu, wamekuwa wakitafuta trending tu kwenye mitandao ya kijamii kujitafutia kiki ili waweze kumake headline, na ndio maana kila siku wamekuwa wakijihusisha sana na mabifu na mimi ili waweze kupata upepo. Ni kauli ambayo amezungumza bwana mkubwa Diamond. Hii ni baada ya ndugu yetu Harmonize bana natokea ameondoka kwenye klabu ya bwana mkubwa Diamond, amekuwa akijitengenezea sana mabifu na bwana mkubwa Diamond, lakini pia amekuwa akijihusisha sana na mapenzi ambayo amekuwa yakimyumbisha sana bwana mkubwa Harmonize. Na ikumbuke tu kwamba kipindi fulani hivi Harmonize alikuwa akitoka kimahusiano na bibi Kajala Masanja. Hapo ndipo ambapo chanzo cha tatizo lake lilipoanzia, kwa maana kwamba record label ya Konde Music World ilisambaratika tokea katika mahusiano na mwanadada Kajala Masanja. Hii ni kutokana na pesa nyingi sana Harmonize alikuwa akizitumia kwa bibi Kajala Masanja, mara kumnunulia magari, mara sijui kumpeleka kwenye mavacation tofauti tofauti, mara kumfanyia mastarehe ambayo alikuwa akiyataka mwanadada Kajala, ili mradi tu Kajala afungue moyo aendelee kumpenda bwana mkubwa Harmonize. Kwa hiyo Harmonize ukweli ni kwamba alikuwa akitumia pesa nyingi sana kwa bibi Kajala Masanja kuliko kuendesha record label yake, na ndio maana record label yake bana iliyumba, wasanii walianza kumkimbia. Tuliona Chidi na Kilo walimkimbia bwana mkubwa Harmonize, lakini pia tuliona mwanadada Angela aliondoka kwa Harmonize, lakini vile vile ndugu yetu Country Boy naye pia aliondoka kwa bwana mkubwa Harmonize. Mpaka hivi sasa bwana kwenye record label ya bwana mkubwa Harmonize bana amebakia msanii mmoja tu ambaye ni Ibra. Kwa hiyo na Ibra yupo kwa Harmonize kwa sababu Harmonize ni brother yake, ametokea mkoa mmoja, ndio maana yupo hapo. Lakini isingalikuwa hivyo Ibra naye angeweza kuondoka tu kwa bwana mkubwa Harmonize kwa sababu record label yake hivi sasa imekuwa ikiyumba sana, kuona kwamba pesa hakuna. Ni kauli ambazo amezungumza baadhi ya mashabiki kusema kwamba hiki ambacho amekuwa akizungumza Diamond kina ukweli, kwa sababu Harmonize bwana tokea ameondoka Wasafi, amekuwa ni miongoni mwa wasanii ambao wamekuwa malimbukeni sana wa umaarufu, kwa sababu amekuwa akijihusisha katika mahusiano ambayo hayana maana yoyote, amekuwa akitumia tu pesa nyingi, lakini pia amekuwa akishindwa kuendesha record label yake, ambapo mashabiki wake amekuwa akimisi zile ladha za Konde Music World ya kipindi kile. Hivi sasa bwana Konde Music World imekuwa kimya mno, kwa dhahiri shahiri kwamba hiki ambacho alikizungumza Diamond kina ukweli. Wasanii wengi ambao wameondoka na record label yake ya Wasafi wameyumba sana kiuchumi. Kiachana na bwana mkubwa Harmonize, tukirudi kwa ndugu yetu Rayvanny Vanny Boy, naye pia ni yale yale, kwa maana kwamba tokea ameondoka na record label ya bwana mkubwa Diamond amekuwa akiyumba sana kwenye upande wa muziki, kwa sababu naye pia amekuwa akijihusisha katika zima la beef na Diamond baada ya kuungana na bwana mkubwa Harmonize. Kwa ni kitu ambacho kiukweli kimekuwa kitrend na kuzua mjadala mingi sana kwa mitandao ya kijamii, na hii ni kuonekana kwamba Diamond kama vile amekuwa akiwafatafata sana hawa wasanii ikiwemo ndugu yetu Harmonize pamoja na bwana mkubwa Rayvanny kwenye interview alivyozungumza Diamond kusema kwamba discipline imepungua na wameshuka kwenye game, na ndio maana Harmonize aliamua kuzungumza hilo, naye pia kusema kwamba hivi sasa ni msanii mkubwa wala hawezi kushauriwa na msanii yeyote mwingine, atafanya kile ambacho anaona kwa upande wake kinafaa. Kwa hiyo hiki ambacho akizungumza Diamond sio kitu cha kweli, na alifika mbali zaidi Harmonize kusema kwamba hakuwahi kufuatilia nyimbo yoyote ya Diamond tokea ameondoka Wasafi, kwa sababu Diamond anajisikia sana, lakini pia anajiona yeye ni mkubwa sana, anaacha muziki uongee, Amekuwa akizungumza kila siku mdogo jamii kuona kwamba muziki unatakiwa uongee, mashabiki ndio wanatakiwa wakupandishe, sio wewe kila siku kujipandisha kwenye mitandao ya kijamii kujiona kwamba ni msanii mkubwa kuliko wenzio. Lakini pia Diamond alishakuweka wazi kusema kwamba kwa sasa hivi hana mpinzani hapa Tanzania, lakini pia hana mpinzani Afrika. Sasa kitendo cha kwanza kuzungumza haya bana, ndio huenda wasanii wenzie ikiwemo Harmonize amekuwa akichukia kumuona Diamond akijisifia vitu ambavyo hana, kuona kwamba ni msanii wa kawaida sana, lakini amekuwa akijipa ule ukubwa hana. Ndio maana beef limekuwa likiendelea sana baina ya ndugu yetu Harmonize pamoja na bwana mkubwa Diamond kwenye mitandao ya kijamii. Lakini wapo mashabiki ambao hawaamini ile beef la Diamond na Harmonize, wanahisi kwamba hawa watu bwana wamekuwa wakitengeneza tu haya mambo ili waweze kujipatia umaarufu, kusema kwamba kuna beef baina ya Diamond na bwana mkubwa Harmonize, hicho kitu sio cha kweli, kwa sababu Harmonize wote tunafahamu ya kwamba ametoka mikononi kwa Diamond. Kwa hiyo ni ngumu sana kufuta zile fadhila ambazo alimfanya Diamond, I mean alizifanya Diamond kwake. Kwa hiyo dhahiri shahiri kwamba ameamua tu kutengeneza haya ili waweze kumake headline kwenye mitandao ya kijamii. Ukizungumzia Konde Music World unaizungumzia Wasafi, lakini pia ukizungumzia Next Level Music bwana mkubwa Rayvanny unaizungumzia Wasafi pia, kwa sababu hao wote wametoka mikononi kwa bwana mkubwa Diamond. Kwa hiyo dhahiri shahiri kwamba hapa kuna game tu inachezwa ili kumpoteza bwana mkubwa Alikiba kwenye upepo wa muziki. Ni kitu ambacho kiukweli kimekuwa kitrend na kuzua mjadala mingi sana kwa mitandao ya kijamii. Sasa wewe mpenzi mfuatiliaji wa Media, una nini cha kuzungumza juu hiki ambacho kinaendelea? Unadhani kwamba beef kati ya bwana mkubwa Diamond na Harmonize unaonyesha kwamba ni beef la kweli au wameamua kutengeneza tu kama game ili waweze kujipatia umaarufu kwa mitandao ya kijamii, kwa maana kwamba wana lengo la kutaka kumpoteza mazima bwana mkubwa Alikiba? Hem, drop ya comment juu hiki ambacho tumekusogezea, na hii kauli ambayo amezungumza bwana mkubwa Harmonize kusema kwamba tokea ameondoka Wasafi hajawahi kufuatilia nyimbo yoyote ya bwana mkubwa Diamond, kwa maana kwamba hajawahi kushabikia nyimbo yoyote, kwa maana kwamba yeye sio shabiki wa bwana mkubwa Diamond. Unaona kwamba hii kauli ya Harmonize imetoka moyoni kweli au ndio yale ambayo anazungumza kusema kwamba wamekuwa tu wakitafuta trending ili waweze kujipatia kipato? Hebu drop your comment hapo kwenye comment section. Hiyo comment yako tutapita na video. I hope mmeenjoy, tufikia fahamu ya kwamba mwisho ya update bwana ndio mwanzo mwingine kale mko na trend hapa Bio Media, ambacho tunaomba tu ni kuendelea kusalia nasi bwana kwa kubonyeza neno la subscribe. Pia unaweza kupata notification kwa kubonyeza alama ya kengele. Itakuwa sana kupata mfululizo wa habari zetu zote ambazo kuna trend hapa Bio Media kwa wakati. This is the voice of Biologist Andrew, the most expensive reporter from Bio Media. Baki nasi for more update.